Viongozi, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, katika kipindi hiki cha mabadiliko ya kiuchumi duniani, Tanzania inaendelea kutekeleza sera na mikakati ya kukuza biashara, viwanda na huduma kupitia wizara zetu za viwanda na biashara Tanzania Bara na Zanzibar kwa kushirikiana na wadau mbalimbali. Nimefarijika kusikia kuwa miongoni mwa mafanikio yaliyopatikana ni kukamilika kwa nembo maalum ya taifa kwa bidhaa na huduma za Tanzania, yaani Made in Tanzania, ambayo muda mfupi ujao tutaizindua sambamba na maonyesho haya ya 49 ya biashara ya kimataifa ya Dar es Salaam. Hii ni hatua muhimu ya maendeleo nchini, kwani itatuwezesha kuitambulisha Tanzania kimataifa kama taifa lenye bidhaa zenye ubora, ubunifu na fahari ya Kiafrika. Nitoe wito kwa Watanzania wenzangu kupenda na kuthamini bidhaa zetu ili kuzidi kuimarisha biashara na viwanda vyetu vya ndani na kuchangia ukuaji wa uchumi wetu.
Mheshimiwa Rais, hadi sasa zaidi ya makampuni 3013 yameweza kuwepo katika viwanja hivi vya maonyesho haya. Katika makampuni haya, makampuni 2731 haya ni makampuni ya ndani. Lakini makampuni 282 haya ni makampuni kutoka nchi mbalimbali, Ghana, Kenya, Namibia na nchi mbalimbali. Lakini nchi takriban 22 zimekuwa zikishiriki katika maonyesho haya. Mheshimiwa Rais, hapa kabla sijakukaribisha, tuna jambo kubwa la kutoa tuzo kwa watu mbalimbali ambao wamefanya vizuri katika maonyesho haya, ama ushiriki wao umekuwa ni outstanding performance katika maonyesho haya.
Jina langu naitwa Kamishna Msaidizi Mwandamizi wa Jeshi la Magereza, Dr. Uswege Mwakaesha, mkuu wa viwanda katika Jeshi la Magereza na mkuu wa banda hapa katika maonyesho ya 49 mwaka 2025. Tunaendelea, ni mwendelezo wa maonyesho ya mwaka huu na yamefana yako vizuri sana, na pia samani ziko ndani humu katika banda letu la magereza zinaonyeshwa, zinanunuliwa na wananchi wananunua. Karibuni sana mje kwenda kununua bidhaa ambazo zipo hapa katika banda letu la magereza. Ni bidhaa nzuri sana na zinavutia na ni imara na ni bora. Udhihirisho ni kwamba leo ilikuwa ni ufunguzi rasmi wa maonyesho haya katika mwaka 2025 ambapo mgeni rasmi alikuwa Rais wa Zanzibar Dr. Hussein Mwinyi na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi ya Zanzibar ambaye amezindua siku ya leo, ndio amefungua. Na katika kudhihirisha ufunguzi wa leo kulikuwa na zawadi mbalimbali na tuzo. Sisi tumepewa tuzo ya ushindi, hii inaonyesha hapa tumeshinda. Hii ni udhihirisho kwamba katika maonyesho ya samani katika viwanja hivi sisi tunafanya vizuri. Mwaka jana tulifanya hivyo, tulishinda, na hata mwaka huu tumepata tuzo, tumeshinda. Ni dhihirisho kwamba tunafanya vizuri na bidhaa zetu ni nzuri, zinavutia na wananchi wanakuja, pamoja na serikali imetuamini, na pamoja na majaji wametembelea katika mabanda, wameona kwamba kazi tunayoifanya kwa kupitia katika urekebu wa wafungwa magerezani ni kazi nzuri ambayo tunaifanya katika Jeshi la Magereza, katika viwanda vyetu na katika miradi mbalimbali ambayo iko chini ya Jeshi la Magereza. Karibuni sana wananchi, karibuni sana katika mabanda haya, mje kununua bidhaa, zipo nyingi, zipo tayari kwa ajili ya kuuza. Karibuni sana sana.